Na mtazamaji, kwa mara nyingine, yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua, ametofautiana pakubwa na matamshi ya yule ambaye ni msemaji wa muungano wa Azimio la Umoja, namzungumzia Makau Mutua. Kulingana na Martha Karua, anasema kwamba Makau Mutua ambaye aliweza kusema kwamba sasa yule ambaye ni katibu wa chama cha Jubilee, namzungumzia Mheshimiwa Jeremiah Kioni, anafaa kuweza kujiondoa kwenye kamati ya kiufundi ya muungano wa Azimio la Umoja kwenye mazungumzo ambayo yanaendelea baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Kulingana na Makau Mutua alisema kwamba Jeremiah Kioni haamini kwamba mazungumzo baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza yatafaulu, na kwa hivyo anafaa kuweza kujiondoa kwenye kamati ya kiufundi ambayo inaongoza mazungumzo baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza. Hata hivyo, Martha Karua ameweza kujitokeza siku ya leo na amekanusha vikali matamshi ya Mheshimiwa Makau Mutua ya kusema kwamba Jeremiah Kioni anafaa kuweza kujiondoa. Kulingana na Martha Karua anasema kwamba Jeremiah Kioni hafai kujiondoa kwani hadi mazungumzo haya yalipoanza kufikia hivi sasa ni kwamba siku 60 zimetamatika, lakini hata hakuna mafanikio yote ambayo yameweza kushuhudiwa, kwani bado gharama ya maisha ingali juu, na kwa hivyo Jeremiah Kioni alikuwa anamaanisha ukweli wa mambo kwamba mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja hayataenda mahali popote. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Jeremiah Kioni anafaa kuweza kujiondoa kwenye mazungumzo ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja?